Boychidu TV.
E bwana, mambo vipi bro?
Eh bwana, kama kawa mzee baba.
Kwa majina mimi naitwa Shakuru, natokea Boychidu TV online. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano mawili matatu na watu ambao wapo location kama hizi ambao wamekuja kula bata tu. Kwa hiyo mimi nimekuchagua wewe bwana. Uko tayari?
Brother, kwa heri.
Okay, unaitwa nani?
Jina au majina?
Majina yako?
Acha nikutajie jina langu la mcharazo.
Okay.
Kula chuma hiyo.
Hebu nitajie basi jina lako.
Chuma brother, kula chuma hiyo jina langu hilo.
Kwa hiyo kula chuma ndio jina lako?
Mtaa kwa mtaa na manake unaongea na mtu wa mtaa kwa mtaa. Jina langu mtaa kwa mtaa brother yangu.
Au sio? Au sio?
Yeah, mtaa kwa mtaa.
Sawa sawa. Okay, mtaa kwa mtaa. Kwa nini uko hapa?
Bro, kama unavyoona mazingira, mimi nilijua cameraman tayari umeshajua. Umeshapata jibu lake kwa nini kwa hapa. Kumbe bado.
Yeah. Nataka nijue kwa nini uko hapa maana hizi time ambazo ni mida fulani hivi ya watu kurudi makazini kujulisha majumbani kwao, lakini wewe bado uko hapa.
Brother, cha kwanza labda kitu ambacho wewe umejisahau ni kwamba umesahau majukumu yako ya kazi. Yaani ni kana kwamba wewe unafuatilia maisha ya watu cha kwanza. Yaani shida ya mahosti bwana ni kufuatilia maisha ya watu nini. Sio poa sana. Niko hapa kwa ajili ya kurefresh mind brother. Na refresh mind, nimetoka jobu.
Yeah.
Ya, nimetoka jobu, nimechoka. Kwa hiyo hivi inapaswa tena ni refresh mind sehemu kama hizi. Burudani ni kabisa brother.
Okay, tumezoea watu wakirefresh mind basi upo na mtoto mzuri pembeni, ila mbona uko alone?
Aloni manake ni alosto. Niko alosto brother.
Ah, uko peke yako.
Kuwa peke yako ni maana yake ni arosto. Kwa sababu kama uko vizuri huwezi ukakosa watoto wazuri brother.
Alo, Mnyamwezi kama unaonekana kabisa ni Mnyamwezi, matambo makali kama hivyo. Hiyo si ndo iPhone S.
Brother, sisi ni watoto wa mjini, mauzo tu, hatuna lolote wala nini brother yangu. Labda nikwambie tu, sisi tunauza sura tu.
Ai,
Yaani wauza sura siku zote hawanaga jambo brother. Usije dadako kashoboka na muuza sura akampeleka kwake kaanza kupiga miayo. Tafsiri ya kupiga miayo ni kwamba pesa hamna. Yaani sisi ni wauza sura, pesa hazipo. Hatunaga pesa sisi brother. Wewe jichanganye uone utakavyokula ugali dagaa kila siku. Kula chuma hiyo.
bwana, unaonekana una muonekano fulani hivyo wa Kinyamwezi, alafu moja kwa moja kuna msanii mmoja hapa Tanzania, ni msanii mkubwa sana eh?
Yupi huyo?
Anajulikana kwa jina la Nyoshi El Sadati. Yani inaonekana kama ni mtu ambaye unafanana naye. Vipi, una undugu naye?
Brother, duniani watu wawili wawili, cha kwanza. Huenda sio ndugu yangu au ndugu yangu au wazazi wetu, utafikiri, si unajua wazazi wana sasa hivi wanachiti wa mama zetu eh? Kwa hiyo huenda uzazi wa mpango ukifuata utaratibu wake ukaenda sehemu nyingine. Labda niongelee hivyo, duniani watu wawili wawili.
Lakini unamfahamu
Mimi simjui wala simfahamu brother.
Nyoshi El Sadati?
Walapu mimi nakuripoti kutoka hapa Boychidu TV ni kwamba huyo mtu simjui na simfahamu. Nilivyokuambia, zingatia brother, weka akilini. Duniani watu wawili wawili.
Bila shaka una simu kubwa, simu yako bila shaka haiwezi kukosa bando. Naomba ingia YouTube mara moja, andika Nyoshi El Sadati hapo sasa hivi,
Brother, hiyo ndaifanya nikisharudi home brother. Sina kazi hiyo brother.
au sio?
Walapu mimi nakuripoti hivyo.
Vipi, ushaoga?
Mtu anapokuja ameoga, yaani huku ni unakuja tena kuna nini?
Okay, umeswimu blaza, umeswimu,
Kuswim. Kwanza kuswim maana yake nini? Ah, okay, kudumbukia.
umeogelea?
Ah, sasa nikiogelea tafsiri yake mafuta ndakuta wapi ya kupakaa?
Mafuta yapo sehemu za kishua kama hizi hazikosekani.
Sasa cha kwanza labda nikunyoshee lugha. Yaani katika kuoga na kuswim kuna vitu viwili tofauti. Kuoga cha kwanza unakuja na sabuni na povu. Yaani inatakiwa uje na nyavu na sabuni. Sasa hii ni sehemu ya swimming brother. Wewe utachekesha watu wewe.
Lakini bro unaonekana kama umepoza sana, yani umechili sawa na umepumzika nini, lakini unaonekana kama ni mtu ambaye fulani umepooza hivi.
Kupoza ni kuumwa, ni ugonjwa au ni nini? Yaani kupoa.
Umepoa sana.
Wewe ungenyosha, mimi sijapoza brother.
Yeah.
Nimekamilika mimi.
Yeah.
Ya, yani mimi nimepoa, yani kupoa ina maana nimechili. Yani safi.
Vipi inaonekana kama hauna kampani huko mwenyewe peke yako?
Ya hapo pazuri. Brother, labda nikuibie siri brother. Labda mwandishi wa habari iko hivi. Usikurupuke na mtu labda amepiga nini? Unyamwezi nini ukakurupuka naye hela hamna brother. Sisi wauza sura tu. Hatuna lolote, sisi tunauza sura mjini na hatuogopi chochote. Na hapo unaponiona sina hata shilingi 10 ya kurudia huko. Mguu unauona huu unatumika mpaka magetoni kwangu. Kwa hiyo wewe soboka na mimi useme nimepata maokoto hapa, hamna maokoto, hamna chochote. Yaani hapa ni kikausha damu kudadadeka. Wewe unacheza na watoto wa mjini brother.
Oh, unaongea hizo kauli mbele ya watoto wazuri wanakusikiliza.
Brother, watoto wazuri puwe na pesa. Sasa umeona mimi ukishanifuata cha kwanza utakula story. Utakula story, utakula mwisho utajua tu hapa nimekutana kuzima.
Oh, siku hizi watoto wazuri washashtukia maneno, siku hizi hamna maneno, siku hizi ni pesa tu.
Ndio maana kwambieje?
Weka kibunda mezani ndo utaeleweka.
Ngoja nikwambie, ngoja nije kwako brother. Waambie watoto wa kike watulie. Watulie na watu ambao wanawamudu, safi, pesa ipo, ana enjoy, anakula, anavaa. Ukija kwa sisi vijana unasema sijui mnasema masharobaro, hatuna lolote brother. We dada yako mlete kama hajakimbia, hajarudi kwa brother yake. We mlete kwangu tu uone.
Ah. Sawa sawa.
Kwa siku nakula kutwa marai dagaa, wali dagaa, udaleke.
Mara moja. Ah, unajua upo live. Kwa maana maneno unayozungumza watoto wazuri wanakusikia ujue.
Ndio maana mimi
Na Boychidu TV inafuatiliwa na kila mtu kila kona ujue.
brother, mimi najaribu kuliweka sawa.
Kwa nini usijiblandi?
Sikiliza brother, mficha malazi, mficha malazi.
Kilio kitamumbua.
Sasa sikiliza, mimi sina pesa. Kwa nini mtoto wa kike nimtese aanze kuona yule pale? Unajua watoto wa kike wanaanza kuja kwako kaona utamudu, lakini sina uwezo huo brother. Watoto wa kike msikurupuke na vijana hawana hela siku hizi. Vijana hawana hela, yani ni kula kwenyewe kwa shida. Nguo unaweza kukuta amepiga ameazima. So umeona niko live na hii simu natumia nimeazima. Lakini hii naweza nikaazima nikapita sehemu akaona mimi Mnyamwezi, mtu akajilengesha na nini nikapita. Lakini mimi sina matunzo yote, sina hela, kwanza sina hela, sina maisha. Na hivyo hivyo vijana wengi mjini hawana maisha ila wazugaji. Wazugaji wengi. Kwa mimi nashauri watoto wa kike muwe wajanja. Yaani kumsoma mtu mwenye hela unajua, au mwenye ambaye hana hela unajua, kaa naye nusu saa tu. Akipiga miayo achana naye wewe. Hamna mtu hapo.